Wafanyakazi wangapi kwanza?
Na mainjinia wanne.
Na mainjinia 4. Haya, na vibarua wangapi?
Barua hapo zaidi ya 50.
Kuna vibarua 50. Sasa leo hapa nimekuja nimekuta hakuna mtu anayeendelea kufanya kazi yoyote. Mitambo yako iko wapi leo? Mbona siioni hapa?
Mitambo iko pale kwenye 0.
Haya, twende huko kwenye 00 nikaione. Nimeona kwamba huyu bwana mmempa kazi nyingi katika wilaya hii ya Kigamboni, inaingiliana na Temeke kule, kuanzia Twangoma amekata huko barabara Twangoma, amekata barabara maeneo ya karibu na Kibada kote humu, na hili eneo hili hapa, hili eneo lina foleni kubwa sana hili kwa kawaida. Nataka mpaka itakapofika tarehe 30 ya mwezi wa kwanza, hivi viraka vyote huo umeviziba tayari kote humu ulikokata lami iwe imeshakwisha kuenea. Na nimekagua idadi ya vifaa ulivyo navyo na umeniambia una wafanyakazi 50 tu, na kwa kazi tuliyokupa ni kubwa mno ukilinganisha na maneno unayoyasema. Lakini vile vile umeniambia hapa kwamba yadi ya vifaa vyako iko Mbweni. Hamisha haraka sana, leta huku. Nataka sasa hivi hapa paenee lami. Itapita tena tarehe 30 Januari. Hakikisha haraka sana. Ndio maana nimekushangaa uliponiambia vile vifaa vya wewe kutengeneza hii barabara viko Mbweni. Sasa Mbweni na Kigamboni mbona ni dunia mbili tofauti mzee?
Nimesemea kwa sababu vifaa ambavyo vya kufunika lea ya lami ambao ni silola, talola pamoja na peva ndio bado viko Mbweni, lakini nikishamaliza Jumanne na hakika wa kumaliza Sialala, vifaa vyote vya lami vitakuwa vimeshafika.
Haya, mkuu wa wilaya utanijulisha. Hakikisha nataka huyu jamaa asipumzike kabisa, afanye kazi ikiwezekana usiku na mchana. Umeelewa vizuri mzee? Tafuta jenereta, kazi zinazowezekana kufanywa usiku fanya. Tafuta vibarua, weka shifti watu. Nataka hii kero ya watu kusongamana barabara hivi na mavumbi haya iishe haraka sana, kwa sababu wewe hatuna ugomvi na wewe wa kudaiana. Kwa hivyo wewe fanya kazi yako haraka, na manager anakupa hichi ni kipimo. Umenielewa vizuri? Nataka 30 Januari unialike wewe mwenyewe, mkurugenzi mkuu, chief. Nataka manager anialike wewe mwenyewe kupitia wewe kwamba waziri, kazi uliotuambia tumalize mpaka tarehe 30 Januari, kote tulikokata katika barabara za Kigamboni tumesha siliba, tumeweka lami, hakuna foleni, hakuna zogo la vumbi. Umeelewa vizuri mzee? Utanialika hilo jambo, na nitakuja na mashine ile ya kutoboa nione ubora wa lami utakaoiweka, kwa sababu isije ikawa kwamba mnatulipulia alafu baada ya mwaka mmoja imefika. Kwa hivyo jitahidi sana, fanya kwa uhakika. Na nataka nikwambie, kampuni yako kama yako, ukifanya kazi vizuri, wakati wote mimi nikiwa waziri wa wizara hii, wewe kwa kuwa ni kijana mwenzangu, nitakujenga.
Ndio.
Siku moja utakuja kuwa mkandarasi mkubwa sana katika hili taifa.